Na labda swali jingine la mwisho kabisa, naona pale nimeona niongezee kitu kingine. Wewe unafikiri labda serikali hii ya sasa, tumekuwa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli na amefariki kwa sasa. RIP, RIP mzee wetu tulikuwa tunampenda sana, lakini sasa kuna hii serikali imeingia Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe unavyoona serikali ina, kwa sababu watu wanalalamika sana, wanasema mambo mengi kwamba Magufuli alikuwa anabana sana pesa, wanalalamikia kwamba serikali ndio inao wanyima pesa, wanalalamikia miundombinu, wanalalamikia kwamba viongozi hawa ndio wanaofanya kwamba wenyewe wawe maskini au matajiri. Wewe unachukuliaje huo mtazamo kwamba serikali labda niseme hivi, unachukuliaje serikali, unaionaje kwamba ina mchango gani katika mafanikio yako?
Mi naweza nikasema kwamba kwanza, unajua ili pesa ipo katika mfumo tofauti tofauti, pesa ipo katika kwenye mfumo tofauti tofauti.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
And naweza nikasema kwamba kwenye kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli haukuwa mbaya, ulikuwa ni mzuri kwa sababu moja, and the way yeye ambavyo alitengeneza miundombinu ilikuwa ni hali ya kutengeneza mazingira ya kunirahisishia mimi katika hali ya uchumi wangu, iwe kwa kesho au kwa kesho kutwa, ili iwe bora.
Haukuwa mbaya. Nakubali. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Japo katika hali ya ubinadamu, kwa hali ya kawaida ya mtazamo wa haraka haraka, ndiyo kweli hali inaweza ikawa ni mbaya, kwa sababu unajua ili utengeneze kitu, mfano upo hivi, hata katika familia yako wewe,
Ndio, ndio.
ili ufanikiwe inabidi ukubaliane kwenda na nini na wakati.
Ukubaliane kwenda na wakati.
Ni lazima ule dagaa
Na ugali.
na ugali au lazima ule mchicha na msusa kuliko kwenda kuchukua nyama kilo ya shilingi 10,000 na 10,000 ukaila siku moja. Ni bora kwenda kuchukua dagaa za shilingi 1,000 ukala siku moja, halafu 9,000 ukaitunza kwa ajili ya baadaye ili uje ujenge.
Kweli kabisa. Kwa ajili ya baadaye. Sawa sawa.
Ni vitu fulani ambavyo vinatakiwa kufikirika sana kwenye akili.
Kweli.
Kwa hiyo mimi ninaona alikuwa sawa, na pia mimi naona ana mchango mkubwa kwenye katika career yangu, ana mchango mkubwa. Yeah.
Ndio, ndio.
Na pia hatuko vibaya kwa serikali mpya, kazi imeanza, na hivi leo ninavyozungumza na wewe, Mama Samia Suluhu Hassan ameenda Uganda,
Kweli kweli. Okay, ameenda. Hiyo sikujua kabisa, nimejua kutoka kwako dokta.
ameenda Uganda kwa ajili ya kurekebisha
Anyway, tuendelee tu.
Hawa nimechoka bana.